Yes, bana, Jumanne ya tarehe 14 klabu ya Yanga ilipata ugeni mzito kutoka DRC Congo, si mwingine ni uongozi wa klabu ya TP Mazembe ambao ulitembelea katika makao makuu ya Young African pale Jangwani, na si kingine walichofuata pale Jangwani ni baada tu ya kuona klabu ya Yanga ikifanya vizuri katika misimu mitatu mfululizo. Hivyo CEO wa klabu ya TP Mazembe kutoka Congo akaamua kuja na baadhi ya viongozi wenzake katika makao makuu ya Jangwani kwa ajili ya kujifunza chochote kitu kutoka pale kwa wanayanga. Na wamepokelewa vizuri. Miongoni mwa watu waliowapokea ni Ali Kamwe. Kama unavyotazama hapo kuna Engineer Hersi pia aliweza kuwapa darasa kubwa, na wao walikuja kwa ajili ya kujifunza namna ya uendeshaji wa klabu, maana wameona Yanga wamekuwa na mafanikio makubwa ndani ya misimu mitatu mfululizo. Tunafahamu Yanga jana tu wametoka kutangaza kuwa mabingwa wa ligi kuu ya NBC, lakini pia msimu uliopita wao walichukua na msimu uliopita tena wao ndio walichukua kombe hilo. Hivyo TP Mazembe wameona wafike katika makao makuu ya Yanga kwa ajili ya kujifunza chochote, na kama unavyoona hapo darasa likiwa linaendelea, Engineer Hersi anatoa maelekezo kwa wageni wake. Wamepokelewa vizuri na wameweza kupewa elimu, nadhani wao pia watakuwa wamefurahi. Sasa wakati mambo hayo yakiendelea, Ali Shaban Kamwe, huyu ni meneja wa habari na mawasiliano katika upande wa klabu ya Yanga, yeye pia alipata wasaa mzuri wa kuongea na vyombo vya habari. Moja ya kitu alichokiongea Ali Kamwe, yeye aliweza kusema kwamba klabu kama TP Mazembe imesafiri kutoka DR Congo kuja hapa Jangwani kujifunza kwa kichwa chetu, rais wetu Engineer Hersi Said, halafu kuna watu wako nyumba ya 16 tu jirani hapo wanapiga kelele kuwa hawana cha kujifunza kwa Yanga. Niwaambie tu tutabeba makombe hadi kila mwanachama atakuwa anabeba kombe la kuweka nyumbani kwake. Naam, hayo ndiyo maneno ya Ali Shabani Kamwe, afisa habari wa klabu ya Yanga huyo, akiwa anaongea maneno hayo. Na maneno hayo bwana, tukumbuke tu yanamgusa Ahmed Ally kiujumla, yanaigusa Simba upande wa pili. Baada tu ya Ahmed Ally aliwahi kusema kwamba hawana cha kujifunza kutoka kwa Yanga, na mambo hayo yote yalikuja baada ya Yanga kutangulia kuwa kwanza kuingia katika hatua ya robo finali ligi ya mabingwa msimu huu, na watu wakawa wanasema ya Simba wana cha kujifunza kwa Yanga, lakini Ahmed Ally aliweza kukanusha na kusema hawana cha kujifunza kwa Yanga, wao walikuwa ni wa kwanza kuingia katika robo finali ya ligi ya mabingwa, wakati Yanga wakiwa wanaishia katika mambo ya makundi huku nadhani. Sasa ni maneno tu aliyokuwa akiongea Ali Kamwe akikumbushia kwamba TP Mazembe wamesafiri kutoka Kongo wamefuata Yanga Tanzania. So ni kitu kikubwa sana na ana appreciate. Sasa ningependa pia kupata maoni yako kwenye alama ya comment hapo chini. Una mtazamo gani kuhusiana na TP Mazembe kusafiri kuifuata Yanga kwa ajili ya kujifunza mambo ya mpira? Weka comment yako hapo chini na usiache kusalia kwa kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuhakikisha unakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Hadi wakati mwingine, bye bye.